Basi na wasalimu tena mahali popote mnanitazama. Karibu sana katika programu hii ama kipindi hiki ambacho nakipenda sana, ambacho kila wakati huwa inazungumzia juu ya neema, jinsi inavyofanya kazi katika maisha yetu. Kwa hivyo nakukaribisha kabisa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba mmekuwa watu mashabiki wengi wengi wengi, na zaidi ya hapo tunashukuru kwa wale ambao mmesubscribe. Nashukuru sana. Unajua ukisubscribe haina hasara yoyote, just a minute, na haichukue pesa mingi, hakuna mamilioni, but unapo subscribe inatupa moyo wa kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mwenye anakuletea programu hii ni Apostle Charles Moses Isaboke Ministry. Natoka katika kanisa la Anointed Faith Mission Church. Hapo ndio ninahubiri hapa Kisii daraja mbili, na ninaamini kwamba Mungu ametupa neema kubwa. Hata neema pia ya kuhubiri ni kubwa sana, kwa sababu wapendwa, hata kuhubiri ni neema, kwa sababu huwezi kuhubiri kama huna neema ya Mungu. Hata vile naongea na wewe ni neema, hata vile nimekuja hivi kwako ni neema. Kwa hivyo neema ile Mungu amenipa ya kuhubiri katika huduma ya Anointed Faith Mission Church, tunashukuru Mungu kwamba ametupatia makanisa branches hapa Kenya. Tunashukuru kwamba tuko na branches pale Kilifi, tuko na branch hapa kule Nakuru. Nakuru tuko na branches mbili pale Bangladesh na Everett, tuko na branches hizo, na hapa Kisii pia tuna branches mingi pale Gesonso, kule Bogirango na zingine na zingine, na hapa daraja mbili. Tunashukuru Mungu kwa hiyo neema. Kwa hivyo kabla hatujaanza, nataka nikuombe subscribe, ama unaweza kulike, ama unaweza kucomment. Najua kwamba ukilike na kucomment na kusubscribe umefanya kazi kubwa. Najua ukifanya hivyo, nataka nikuambie kwamba una tap ile neema ambayo ninahubiri katika jina la Yesu Kristo. Unajua wapendwa, kuna wakati unaambiwa kwamba weka pesa fulani ama toa pesa fulani ndio kitu fulani ifanyike. Sijui kama umewahi kuona message kama hizo, lakini mimi nataka nikwambie ukitaka kutap hii neema, sio malipo, una subscribe tu. Ukisubscribe peke yake umetap hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. So nataka tuombe tunapoanza. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa sababu Mungu umekuwa Mungu mwema, Mungu mwaminifu, na asante kwa wote ambao wanatutazama katika nchi mbalimbali, Kenya, Afrika na kule nchi za Europa. Na Mungu tunasema asante kwa sababu utabariki mmoja ama wawili ambao watasikia ujumbe huu. Naomba wabariki, na tunapomaliza watu wako hawatabaki kuwa vile walivyo. Asante kwa sababu umesikia maombi haya. Ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Asante sana wapendwa. Haijalishi uko wapi, haijalishi unanitazama kutoka wapi, iwe ni nchi za nje, iwe ni kule USA. Tuna marafiki pale USA, my daughter Caroline Okinyi, Ogachi, Caroline Okanyi, sorry, Caroline Ogachi kutoka kule USA. Tuna Pastor Florence Mora pia kutoka pale USA, ni mashabiki wa kipindi hiki. Nataka niseme Mungu awabariki sana. Nimeona comment zenu, nimeona mkisubscribe, nimeona mkilike, nimeona mkicomment. Naomba Mungu awabariki. Pia kuna wengine wengi sana kule Dubai, kule Somalia. Tuna ndugu yetu Richard Nyakundi, Sheba Murai Saboke, Roy, wote pia ni mashabiki wa kipindi hiki wakiwa kule nje, na ninaomba kwamba hata hapa Kenya kuna mashabiki wengi na wengi hapa Kisii, Nairobi, kule Mombasa, Kisumu na sehemu zingine. Naomba Mungu awabariki. Sehemu za Rift Valley, naomba Mungu awabariki sana. Leo tunaenda kuzungumzia jinsi neema inafanya kazi katika familia. Katika familia. Wapendwa, hii mambo ya familia ndio nimekuja kugundua kwamba hapo ndio kuna kazi. Hapo ndio kuna shida. Kitu tunaita family life. Okay, family life iko katika njia mingi. Lakini nataka kuzungumzia kwamba vile neema inaweza kufanya kazi. Kwa sababu kama neema haiwezi kufanya kazi katika familia, hiyo familia imefunjika. Nataka usikie tena, hiyo familia imefunjika. Na vile naongea hivi, familia mingi ambazo zikokuwa na neema ya Mungu zimefunjika. Watu wametengana, wengine wamepeana divorce, Wengine bado wanasumbuana. Unajua vile naongea hivi, naweza kuwa unanitazama mpendwa, bado ndoa yako ni ngumu, ndoa yako iko na shida, ndoa yako iko na mlima. Nataka nikwambie dawa tu katika hiyo ndoa yako ama katika familia yako ni neema. Unahitaji tu neema. Neema ya Mungu ikikuangukia tu wapendwa, najua kwamba utakuwa umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Unajua tumezaa watoto. Tumezaa watoto wetu. Watoto wetu wanatuangalia. Mimi na mke wangu wanatuangalia jinsi tunaishi, jinsi tunapendana, jinsi tunafanya kazi. Sasa watoto wetu wanaiga kutoka kwetu. Sasa imagine watoto wanaangalia jinsi mnavyogombana, jinsi mnafukuzana, jinsi mnakwaruzana, jinsi mnapigana. Watoto kila wakati wanaona mambo kama hayo, na baadaye ujue kwamba kile chochote mzazi unapanda ndicho watoto wako watakachofuna. Huwezi kupanda mahindi ukafuna maharagwe. Hapana. Anything ambayo unaipanda hiyo ndio utakuja kufuna. So naposema hivyo, nasema hivyo nikijua kwamba mimi ni mmoja wa familia, na nataka nikushuhudie kwamba kitu ambacho Mungu amenifunulia kikubwa sana ni kupenda familia yangu. Na naipenda sana, napenda mke wangu sana, napenda watoto wangu sana. Hata kama watoto ni wabaya, hata kama watoto hawafanyi vizuri, bado nawapenda kama mzazi. Na ninajua kwamba huwezi kusikia hiyo. Inawezekana kuna watoto ambao wanakusumbua, watoto wameingia katika madawa ya kulevya, watoto wamekataa shule, watoto wanaanza kupigana, watoto wanakuwa waizi, wanakuibia. Nataka nikuambie kwamba bado watoto ni wetu. Watoto hawa lazima tuwapende, hawa watoto lazima tuwaombee, bado watoto ni wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio neema Mungu amenipa ya kupenda familia yangu, kuiombea na kuipenda katika jina la Yesu Kristo. Neema hii ili ifanye kazi katika familia ama ifanye kazi katika ndoa, jambo la kwanza lazima Bwana ama Mungu wetu wa mbinguni hawe na uhusiano na hiyo familia in the name of Jesus. Lazima Mungu akuwe na uhusiano kati ya familia. Na unajua Mungu anapokuwa Mungu wetu, unajua Joshua anasema mimi na familia yangu nitamtumikia Mungu. Unajua hiyo inaonyesha kwamba Joshua pamoja na familia yake walikuwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu. So Joshua anaposema hivyo anajua kwamba Mungu ndiye anakuwa number one. So Mungu anapokuwa number one, ndiye atafanya hiyo familia isimame. Ndiye atafanya mke akutii. Ndiye atafanya mume akupende. Kwa sababu tunapoenda katika maandiko, unajua familia mingi ziliwacha maandiko. Familia mingi ziliwacha maandiko. Sasa wakawacha maandiko kando. Sasa maandiko inaposema mke umtii mume wako kwa kila jambo, na wewe mume umpende mke wako. Sasa tumeweka hiyo kando. Wengine tunawaona wake zetu kama wanyama. Wengine tunaona waume zetu kama adui. Jina la Bwana libarikiwe. So kitu ambacho nataka nikuambie, Mungu lazima awe na uhusiano mzuri na familia hiyo. Na Mungu akiwa na uhusiano mzuri, basi ujue kwamba hiyo ni neema. Unajua Mungu mwenyewe ni neema. Hiyo neema ya Mungu inapotawala katika hiyo familia yako, katika watoto wako, oh my friend, utakuwa na amani, utaishi miaka mingi, mastress itaisha, magonjwa haitakupata haraka. Unajua ukiangalia watu wengi wanapofika miaka 50, 50 years, kwa sababu ya ile msukumo ya kifamilia, matatizo ya kifamilia, shida ya kifamilia, mtu ameanza kuwa na sukari, mtu ameanza kuwa na pressure, watu wanaanza kudevelop magonjwa yale mabaya mabaya. Nataka nikuambie leo katika jina la Yesu, ili hayo yasikupate. Kama uchapokea magonjwa kama hayo, nataka nikuambie mapema, tengeneza uhusiano wako na uruhusu hii neema ya Mungu itawale maisha yako na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Na kama ungekuwa na mimi ungesema haleluya, na kama ungekuwa na mimi ungesema amina. Jina la Bwana libarikiwe. So watu wanapofika miaka 60 ama miaka 70, Mtu ako miaka 75 hapo, anapogonjeka tu kidogo unapata kwamba amepatikana na hii sasa miaka 70 kwenda mbele ni kutibiwa, ni kuteseka. Na Mungu sio mapenzi ya Mungu ili tukifika miaka 70. Hakuna mahali Biblia inasema tukifika miaka hiyo 70 tuone mambo kama hayo. Lakini wacha nikwambie, Mungu bado yuko na Mungu bado anatawala. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Zaburi 127. Ili Mungu, ili neema hii ya Mungu ifanye kazi katika familia yako. Sikia vile Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waichengayo wafanya kazi ya bure. Haleluya. Unajua wapendwa, hii kujenga nitakwambia ili uelewe kwamba Bwana akuje kujenga na materials zingine, ama alete mchanga, alete mawe, alete mabati, alete mbao ili ajenge nyumba. Lakini hapa nataka nikuambie kwamba Bwana asipokuwa na uhusiano, Bwana asipokuwa mchungaji wako. Zaburi 23, Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye anayejenga maisha yangu. Anamaanisha kwamba Bwana ndiye anayejenga maisha yangu, Bwana ndiye anayejenga familia yangu. Jina la Bwana libarikiwe. So neema hiyo ya Mungu ambayo Daudi aligundua, akasema Bwana ndiye mchungaji wangu na siwezi kupungukiwa na kitu. Haleluya. Na unajua wapendwa, kuna mapito tunapita, kuna maponde tunapita. Na Daudi anasema japo pita katika ponde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba Bwana uko pamoja na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hiyo peke yake wapendwa, Mungu anapochenga familia, kama vile tumesikia Zaburi 127 mstari wa kwanza, Bwana anapochenga familia, kuna maroho ambazo asitaingia kuwafuruga, kuwatenganisha, kupigana kelele. Mwingine hapa ametoka ameenda amechukua mwanamke mwingine, huyu mama ametoka ameenda amechukua mwanaume mwingine. Na sasa mnaishi familia ambayo inakaliwa na maroho, maroho ya kutoka kuzimu, maroho za mababu, maroho ambazo zilikuwa kwa mababu zetu zinatuangukia. Unakuta kwamba zinatutawala. Unakuta kwamba mama ameharibika, hata akiambiwa hataki kusikia. Mzee hapa amejaribu kuambiwa hataki kusikia. Sasa wamekaliwa na maroho. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu achenge hiyo familia yako. Mungu achenge huyo mke wako. Mungu achenge huyo mume wako. Mungu achenge hao watoto wako. Na Bwana atakapojenga mji, maandiko yanasema wale wanajenga wanafanya kazi ya bure. Unajua binadamu wanajenga mji namna gani? Kuna wale wanajenga kwa sababu wana mali zao. Unajenga mji wako, unajenga nyumba nzuri, unajenga nyumba ambayo iko na kila kitu. Unajua kuna nyumba siko na kila kitu my friend. Siko na CCTV, kila kitu wapendwa. Nyumba nzuri na watu wanajenga, watu wamejaliwa kujenga manyumba. Wacha nikuambie watu, kuna watu wanaishi vizuri my friend. Kuna watu wana magari mazuri, kuna watu wana kazi nzuri, kuna watu wamesoma vizuri. Watu wanajua kujenga maisha yao, wanajua kujenga nyumba zao, wanajua kujenga vitu vile ambao ni vya kuonekana, lakini hawajawahi kujenga familia zao. Yaani familia inafika mahali mtu ako sawa, lakini unakuta kwamba katika hiyo nyumba iko na shida. Katika hiyo nyumba kuna watu wanafurugana. Katika hiyo nyumba watu wametengana. Katika hiyo nyumba watu hawaendi pamoja. Wengine sasa wamewachana kabisa. Vile naongea na wewe hivi, kuna watu waliwachana kabisa. Alafu huyu akaenda akaolewa, huyu naye pia akaenda akaoa. Na watu wanaishi maisha kama hayo. Wapendwa, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Na kwa nini basi tuitwe Wakristo? Kwa nini basi tuende kanisani? Hatuwezi kwenda kanisani na mambo mengine hapa inatufuata. Ndio sababu Biblia inasema mtu akijenga, akijijenga mwenyewe. Unajua kuna watu wanajenga mwenyewe. Unaenda kanisani lakini hauendi kanisani kiroho, hauendi kanisani ukimuelewa Mungu, hauendi kanisani kumfanya Mungu kuwa Mungu wako. Haleluya. Wapendwa, nataka nikwambie, Daudi ama Danieli. Danieli alijua kitu moja, akasema kuna Mungu mbinguni. Wapendwa, kama unaweza kuwa kama Danieli na wewe ujue kwamba kuna Mungu mbinguni, ndiye anaweza kujenga hiyo familia yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine la pili, katika mstari wa pili 127 verse 2 inasema Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesa bure. Bwana asipolinda mji, Wapendwa, sikia, ni Bwana atakayelinda mji, ni Bwana atakayelinda maisha yako. Unapoenda kulala usiku, ni Bwana atakayekulinda. Unapoamka asubuhi, ni Bwana atakayekulinda huo mji. Wapendwa, mahali unaishi, Bwana asipolinda huo mji, sikia wapendwa, maadui wameingia katika miji ya watu. Maadui wameingia. Hata Biblia Yeremia 9:20 na kitu hapa inasema mauti imeingilia madirishani. Imeingia kwa madirisha, imeingia mpaka ndani ya nyumba. Wapendwa, sikia, nataka nikuambie na niombe katika jina la Yesu Kristo. Bwana alinde mji wako. Bwana alinde watoto wako. Bwana alinde mke wako. Bwana alinde mume wako. Mji huo uwe umelindwa pamoja na Mungu. Hata kama utaweka askari kwa gate, hata kama utakuwa na bunduki unalala nayo, ati sasa umepewa license, ati sasa uko na bunduki, sasa ukilala unajua sasa hapa sitafamiwa. Wengine wamejenga nyumba wapendwa, wakaweka magrill zile kubwa kubwa, yani hata ukitaka kukata hauwezi fikia mtu. Lakini nakwambia hiyo yote ni bure. Mauti inaweza ikakuja ikakupata, maana unapogonjeka hiyo ni bunduki. Unapogonjeka wapendwa, na ukigonjeka haimaanishi kwamba umefunga nyumba yako namna gani. Magonjwa yameua watu, yamewatoa katika nyumba zao mpaka wameshikwa, wamewacha nyumba zao nzuri. So unatakana uruhusu Bwana alinde mji wako. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, napoenda kumalizia, nataka niongee jambo hili. Zaburi 112 mstari wa kwanza. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Sikia upendo hapa. Neema ya Mungu haiwezi ikafanya kazi jinsi neema inafanya kazi katika familia. Na wacha nikuambie, neema haiwezi kufanya kazi katika familia kama wewe haumuchi Mungu, hamuelewi Mungu, haumtambui Mungu kwamba yeye alipeana Kristo Yesu ache hapa duniani atuokoe dhambi zetu. Na Kristo Yesu anapotuokoa anakuwa Bwana wa mabwana katika maisha yetu. Haleluya. Unajua wapendwa, ndani yangu Biblia inasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Wapendwa, Yesu akiwa ndani yako ni mkuu kuliko maadui. Yesu akiwa ndani yako ni mkuu kuliko umaskini. Yesu akiwa ndani yako ni mkuu kuliko hata wachawi na waganga. Hata wakikutafuta usiku na mchana, aliye ndani yako ni mkuu. Hata kama wanataka kukuua, aliye ndani yako ni mkuu. Hata wakikutafuta wakisema hutafaulu, nasema mimi nasema kama pastor utafaulu. Wanaposema hutafanikiwa, nasema utafanikiwa. Najua kuna watu walinenewa wakaambiwa hutafanikiwa. Kweli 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 kabisa hutafanikiwa. Vitu vyote unataka kufanya viendi. Nyumba unataka kujenga hujengi. Hata kama ulikuwa unajenga umejenga umewachia mahali. Watu walisema hutaendelea na kweli hujaendelea. Lakini leo nataka nikutamkie kupitia kwa hii neema ambayo inafanya kazi katika familia. Nataka nikwambie moja ya neema ni ile ya kuendelea. Moja nyingine ya neema ni ile ya kubarikiwa. Moja nyingine ya neema ni ile ya kuona kwamba Mungu analeta baraka kubwa katika maisha yako. Na Biblia inasema kwamba amchaye Bwana apendezwaye sana na maagizo yake. Yaani unapendezwa sana. Napoongea hivi mambo ya Mungu unapendezwa. Naposema mkubali Kristo Yesu awe mwokozi wa maisha yako, nasema leo pastor, hata kama mimi ni daktari, hata kama mimi ni mwalimu, hata kama mimi ni engineer, hata kama mimi ni professor, hata kama mimi niko wapi, hata kama uko USA, hata kama uko na mali, unasema what I need is salvation in my life, because that is, hiyo ndio kitu kikubwa. That is a big miracle in your life. Sio miujiza hii ambayo unaambiwa, miujiza mingine ambayo tumeona hata watu wanaambiwa kule nyasi ati hiyo ni miujiza ndio waende mbinguni. Uliona sehemu nyingine washirika wote walichomwa. Wapendwa, sikia, Kristo Yesu akikuokoa utajua ukweli. Hutadanganywa na wahubiri. Unajua wahubiri wametokea duniani na wameweka wa Kristo laini hiyo. Au unasomewa tu ka scripture fulani mpaka unakubali hiyo ka scripture. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hausomi. Bwana anapendezwa na maagizo ya mtu ambaye namba 1 ameokoka, namba 2 amejazwa Roho Mtakatifu, namba 3 sasa huyo mtu ni wa kuomba na kusoma neno. Unaomba na kusoma neno. Unaomba na kusoma. Hakuna mtu atakudanganya. Hata aje na Kiingereza yake namna gani, hata aje na mahubiri yake ya moto moto, hata aje akwambie nini, kwa sababu wewe ni msomi wa Biblia na wewe ni mtu ambao unaomba, utasema huyu ananidanganya. Kama vile nahubiri hivi, utajua kwamba ninakuambia kitu ambacho inaweza saidia maisha yako, kwamba ni neema tu ya Mungu. Kwa sababu Paulo anasema neema yangu inatosha, wapendwa.
Neema yangu inatosha. Neema hii tukiipata, unajua Mungu alipopatia mimi ufunuo huu wa neema, nikaona kwamba watu wamedanganywa. Watu wanaambiwa ukifanya hivi utapata hii, ukikuja uchukue hii utapata hii, ukifanya hivi usijue ufanye hivi, usijue ulete pesa, usijue ufanye nini, toa namba 5, toa sijui namba ngapi. Wapendwa, sikia. Na mimi Mungu akanizungumzia, ambia watu juu ya neema. Na hii neema inapewanwa free of charge. Hallelujah. Ukipokea Mungu, ukipokea hii neema ambayo nakuhubiria, inakupatia kila kitu. Inakupatia kila kitu. Inakupatia akili ya kufanya kazi, inakupatia akili ya kupata mali, inakupatia akili ya kufanya biashara, inakupatia akili ya kwenda shambani. Mtu hawezi kukuambia utapata Mercedes kutoka wapi? Lazima utoe chaso, lazima ufanye biashara, lazima ugharamike ndio ufike mahali utafika. Hata kujenga nyumba lazima miujiza na maajabu ya kazi ile ambayo unafanya ndiyo ikuletee mali yote katika jina la Yesu Kristo. Sikia hii ninapomalizia mstari wa pili, nasema wazao wake, Zaburi 112 mstari wa 3, mstari wa pili, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Inamaanisha uzao, yani watoto wako, wasichana wako, vijana wako watakuwa hodari. Haleluya. Unasikia mwingine pale ana hata kama mtu apate mapato vizuri lakini anaishi vizuri na familia yake. Wapendwa, kuwa hodari sio pesa, kuwa hodari sio kusoma sana, kuwa hodari sio kuwa mwanasiasa ama kuwa mtu mwingine. Kuwa hodari ni wakati familia yako, watoto wako wanaishi vizuri. Yaani kijana yako alioa, wanaishi vizuri, msichana wako aliolewa, wanaishi vizuri, wanatoseka maisha ambayo yako soft. Haleluya. Hata wewe mzazi unasema haleluya, familia yangu inaishi vizuri. Hiyo ndio Biblia inasema kizazi hodari. Kizazi hodari katika jina la Yesu Kristo. So nataka nikuombee kwa sababu nitaendelea kutoka hapo wiki, kipindi kingine ambacho kinakuja, nitakuja kuanzia hapo Zaburi 112, hapo ndio nitakuja kuendelea ili tumalizie hiyo jinsi neema inafanya kazi katika familia, na naamini kwamba mtabarikiwa sana. So nataka nikulete karibu nikuombee kwa sababu najua kwamba umebarikiwa na unasema kweli pastor, nimebarikiwa. Kitu nahitaji ni maombi, na cha pili nahitaji hiyo neema ambayo inaweza kuniangukia. Na neema kubwa ambayo itakuangukia ni wakati utamkubali Kristo Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Neema haiwezi kufanya kazi kama Kristo Yesu hajakuokoa. So nataka useme nyuma yangu, sema tu Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa. Kutoka sasa nimeokoka na Yesu ni Bwana. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu naomba hata nikiamini. Ukiomba hivyo sema amen. Wapendwa, kuokoka is just a minute, kukufa is just a minute, kubarikiwa is just a minute. Vitu vingine na kuanga a minute, a minute, a minute. Hata kuja kwa Yesu itakuwa kufumba na kufumbua. Kwa hivyo usiseme hujaokoka, umeokoka katika jina la Yesu Kristo. Unaweza enda kanisa lolote, hata kama ni wapi huko, uweze kuomba Mungu katika roho. Na unaweza kunitafuta kwa YouTube. Kwa YouTube Apostle Charles Moses Isaboke. Ukiweka hiyo jina tu Apostle Charles Moses Isaboke utanipata katika YouTube, utapata kuta mahubiri haya na mengine mengi. Kama labda wewe ni mgeni, kuna mambo mengi nimezungumzia juu ya neema, utaipata katika Apostle Charles Moses Isaboke, utanipata hapo. Na labda unataka kunipigia kutoka kwa WhatsApp, namba iko hapo 0727979186. Hiyo namba ya WhatsApp. Unaweza kuniandikia message kutoka kwa WhatsApp, ama unaweza kunipigia kutoka kwa WhatsApp, na unaweza kupiga hiyo namba direct kwa simu yangu kama uko Kenya. Hiyo namba ndio yangu, ili upate ushauri zaidi na tupate kuwasiliana zaidi na kufanya mambo mengine mengi. So nataka labda uko na mahitaji fulani, unasikia pastor ungeniombea kwa sababu ninapitia changamoto fulani. Nataka nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa changamoto huyo mwenye ananiangalia napitia. Natamka neema ya Mungu ichukue nafasi, itawale katika hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni magonjwa Bwana, ninatamka tena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana Baba ni upungufu wa kupata kazi, ama kupata mtoto ama kuolewa ama kuoa. Naomba baraka hiyo ya neema iangukie yule mpendwa ambaye ameniangalia. Nimemwombea apokee neema ya mambo yote ambayo iko katika moyo wake, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka niseme salom. Tutakutana tena kipindi kingine kama hiki, na Mungu akubariki sana. Salom, salom.